Tuwapongeze STAMICO, wako mbele kusimama na walemavu kuhakikisha walemavu wanatimiza maazimio ya watu wenye ulemavu. Wamegawa vifaa nikiwa Mbogwe na mimi nimeshuhudia, lakini vile vile mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Blue Economy and Climate Change Action katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimewaona STAMICO akishirikiana na Wizara ya Mazingira wakiwahakikisha kuwa watu wenye ulemavu wanapanda miti. Maana ya kupanda miti kwa watu wenye ulemavu kuzuia mionzi isiwafikie na isiwapatie kansa katika miili yao. Tuwapongeze sana sana sana. Muda niliopewa ni mchache, lakini nina mengi mazuri ya kuyaona. Ninaona Wizara ya Madini kazi inayofanywa kwa kupitia Doto Biteko. Ninamuona Mheshimiwa Jafo akifanya kazi mzuri katika mazingira, na sisi kama wana mazingira tunawaungeni mkono katika kazi kubwa inayofanya kwa kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huyu mimi ni mjomba wangu, ninampenda na yeye ananipenda, tuko pamoja katika kazi ya kujenga la taifa hii. Niko kipaumbele, ninakwenda mbio na niko katika mwendo kasi kuhakikisha Tanzania yenye maendeleo, hasa kupitia wanawake. Nina wachimbaji wadogo wanawake, simameni mpungie Makamu wa Rais. Hao ni wanawake wajasiriamali, wanawake shupavu, wanafanya kazi kubwa sana ya uchimbaji. Naomba wa ndugu zangu wenye ulemavu wa ngozi, hebu simameni mpeni mkono Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ninao hao unawaona wote wanafanya kazi kubwa kwa kupitia taasisi hii. Naomba na wizara yetu iombe, serikali naiomba mashirika mengine yasimame kama inavyosimama STAMICO kuhakikisha walemavu wanafanya kazi na wanapewa kipaumbele. Lakini bila kusahau shirika la benki ya CRDB Bank imekuwa karibu na walemavu hawa. Nina waendesha bajaji 500 wote wamekuwa rafiki wa CRDB Bank na wanafanya kazi kwa pamoja, na leo wachimbaji wameunga tayari, wamekubaliana kuweka MOU kuhakikisha watatumia benki ya CRDB katika kufanya kazi yao. Nasema asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Peleka salamu zetu kwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwa sisi tuna jambo letu tarehe 23 Agosti. Tunataka kusema kuwa walemavu hawataacha nyuma katika sensa ya tarehe 23 Agosti. Nawashukuru sana. Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki walemavu na Watanzania wote kwa
Leo tuko katika kuwapongeza wenzetu wa STAMICO kwa kutimiza miaka 50 tangu ilipoanzishwa. Miaka 50 ni mingi, na niwapongeze kwa kuweza kuifikia shirika bado likiwepo hai. Maana yake kwa lugha rahisi, kuna uongozi thabiti wenye dhamira ya kuhakikisha taasisi hii inaendelea kukua kwa dhamira ambayo serikali ilikuwa imeanzisha. Niwapongeze sana STAMICO kwa kazi nzuri. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, jana tulikuwa na STAMICO wakiendeleza kazi ambazo umekuwa ukielekeza za kutunza mazingira katika mkoa wa Dodoma. Niwashukuru sana STAMICO kwa dhamira njema ya kuungana na serikali katika kutunza mazingira na hasa kuchagua mkoa wa Dodoma kwa kuanzia kwa miti 2000.
Kwa namna ya pekee na kwa niaba ya wanawake wachimbaji madini Tanzania, tunapenda kumshukuru Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa kazi nzuri na kuhakikisha wanawake wanakuwa mstari wa mbele katika sekta hii. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Biteko amekuwa karibu nasi, ametushika mkono kwa namna ambavyo imetuletea hamasa ya kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama TAWOMA hatuna maneno ya kutosha kumshukuru mlezi wetu STAMICO. Amekuwa kimbilio letu kila tunapohitaji msaada. Katika uzinduzi wa bodi ya chama chetu, kaimu mkurugenzi mkuu wa STAMICO Dr. Venus Mwase alisema, sitowaacha. Ni kweli kwamba STAMICO haijawahi kutuacha.
Makamu wa Rais oye! STAMICO oye! STAMICO oye! Lakini nataka kuipongeza STAMICO. Imetimiza miaka 50. Serikali imeipa kazi STAMICO kulea wachimbaji wadogo. Kwa hilo sina tatizo. Lakini nimwambie kwamba sasa ni mzee mwenye umri wa miaka 50. Amepewa kulea mchimbaji mdogo aliyekuwepo miaka 50, lakini ameanza kukua kwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo tuna imani kwamba tuna mzazi mwenye umri wa kutosha. Tunaomba muweze kulea wachimbaji wadogo ili na wao waweze kufaidi keki ya nchi hii. Kwa sababu lazima tukubaliane kwamba madini haya ni mali ya Watanzania ambayo yatachimbwa na Watanzania. Mwisho wa siku tuwe na wachimbaji wakati ambao ni wengi kutoka kwa wachimbaji ambao ni wazalendo. Kwa sababu unapomtamka mchimbaji mdogo, tafsiri yake unatamka ni Mtanzania. Kwa hiyo ni lazima sekta hii ya wachimbaji wadogo iweze kuaminiwa. Lakini kwenye hilo niwapongeze STAMICO kwamba kwa sasa mnafanya vizuri sana. Labda kwa haraka haraka, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikueleze hali ya wachimbaji wa madini Tanzania, wazalendo ambao ni wachimbaji wadogo. Kwa ujumla wachimbaji wa madini tunachimba kwa maana ya tunajikopesha wenyewe pamoja na mabenki kidogo sana. Kwa hiyo shida kubwa ambayo iliyoko kwa wachimbaji wadogo ni mitaji. Na kingine, maeneo kwa ajili ya uchimbaji wa madini, kwa kweli nipongeze Tume ya Madini kwamba imetoa maeneo kwa ajili ya wachimbaji na inaendelea kuyatoa. Hapo sina tatizo. Lakini bado tuna tatizo kwenye uchimbaji vifaa duni. Niombe STAMICO sasa, mzee umefikisha miaka 50. Hebu jaribu kuangalia sasa hivi una mitambo pale nje, tunakupongeza sana. Lakini nakupa wazo moja tu. Hebu jaribu kuwaendeleza watu fulani wanaoitwa mafundi mchundo. Mafundi mchundo hawa ni sawa na Wachina. Wao kazi yao ilikuwa ni kukopi na kupesti, wanapelekwa Marekani, wanaangalia mtambo, wanautengeneza. Sisi tuna Watanzania ambao wanatengeneza vifaa hapa, lakini serikali tunaomba muweze kuwaona ili muweze kuwaongezea ujuzi, tuweze kupata mitambo mingi zaidi ambayo itafanya kazi ya uchimbaji.
Sisi kama kamati, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendelea kuisimamia na kuishauri na kutoa mapendekezo yetu, na bahati nzuri wamekuwa waelewa sana watu wa STAMICO chini ya mwenyekiti wa bodi, lakini pia Mheshimiwa Waziri Doto Mashaka Biteko amekuwa pia anapokea ushauri na mapendekezo ya kamati na kuyafuatilia kwa ukaribu sana. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tunaombi kama kamati ikitupendeza, tumeshaleta mapendekezo yetu mengi sana. Ikipendeza umpelekee Mheshimiwa Rais, mtendaji kwa mapinduzi haya aliyoyafanya makubwa, ikiwezekana athibitishwe, kwa sababu amekaimu kwa muda mrefu. Amekaimu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 4, lakini kazi aliyoifanya ni kubwa na ushahidi umeona we mwenyewe, watu makundi mbalimbali yamesimama hapa na kueleza mafanikio hayo. Kwa hiyo na sisi tunaona ipo haja ya kumfikiria kumpatia nafasi hiyo. Lakini hata hivyo Mheshimiwa, sio yeye tu, wako wengi ambao wako katika wizara hii ya Mheshimiwa Mashaka Biteko ya madini waliokaimu. Tunaomba pia wapewe kuthibitishwa ili waweze kufanya kazi kwa uhuru zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza sana kwa kuja na mkaa mbadala, imekuwa ni rafiki na tunatambua mgeni rasmi umekuwa ni mdau mkubwa wa mazingira, na mkaa mbadala unaenda kutunza mazingira, unakaa kwa muda mrefu, lakini pia hauna moshi kama ambavyo imekuwa tunao makaa yetu, kuni ambazo tunatumia, una moshi mwingi, unaumiza wazazi wetu, lakini pia tunaharibu mazingira. Kwa hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya kamati tunashukuru sana kupewa nafasi kuwepo leo kwenye hii tukio adhimu kwa siku ya leo. Nasema asante sana.
Kuna miradi ya uchorongaji ambayo tumeimarisha sana, na kama ulivyoona tunazidi kuwekeza, na mitambo ya leo uliozindua ni mitambo ambayo inaenda kuongeza tija kwenye uchorongaji na kutupatia mapato mengi zaidi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye huu mradi kama ulivyoona ni tasnia ambayo tumeingia kwa nguvu na tumeweza.
Na kama walivyosema watu wa Epiroc, tumekuwa watu wa kwanza kuingiza mashine ya kisasa kwa mara ya kwanza kuingia hapa Tanzania, na baada ya kuingiza sisi basi na makampuni mengine wameanza kuingiza. Kwa hiyo utaona kwamba shirika la madini sasa hivi linakuwa ndio leader kuliko ambavyo lilikuwa awali.
Tunaposherehekea miaka 50 ya shirika hili, tuna jambo kubwa moja tu la kujivunia, kwamba pamoja na kupitia nyakati mbalimbali ambazo zimeelezwa, shirika tunaweza kusimama kifua mbele na kusema kuwa shirika limeimarika kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa na kule tulikotoka. Limefikia hatua ya kujitegemea kwa kujiongezea mtaji lenyewe, lakini kwa kutengeneza faida. Kama ulivyoona leo, gawio lililotolewa hapa ni kiashiria kwamba shirika hili linafanya kazi nzuri sana. Shirika hili lilianza kuimarika baada ya mageuzi makubwa yaliyofanywa katika sekta ya madini. Kwanza baada ya marekebisho ya sheria ya mwaka 2017, lakini marekebisho ya ndani ya wizara yaliyofanyika mwaka 2019, ambapo wizara ilifanya mabadiliko ya kimuundo na kiuongozi ndani ya shirika kwa taasisi zake zote ikiwemo STAMICO. Na baada ya mabadiliko hayo, shirika lilifanya mageuzi makubwa ya kiusimamizi na kuanzishwa kwa miradi mbalimbali ambayo imetajwa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukienda maeneo ambayo STAMICO ilikuwa na miradi yake mingi ilikuwa imesahaulika na mingi kwa kweli ilikuwa mfu. Nafurahi kusema kwamba miradi mingi sasa imefufuka. Ukienda Kiwira, kwa kweli utaona wananchi wa Kiwira wanavyofurahia STAMICO kuwepo. Ule Mheshimiwa mgeni rasmi, ule mgodi ulisimama muda mrefu toka mwaka 2008. Tunnel ile ya ndani ya underground imekarabatiwa zaidi ya kilomita 4. Ni historia, haikuwahi kuwepo. Ameeleza hapa mtendaji, nyumba zilizokuwa kwenye ule mgodi wa Kiwira zilikuwa zimetelekezwa, zilikuwa redundant, zaidi ya nyumba 300. Sasa hivi shirika limeshakarabati nyumba 100 na tayari wafanyakazi zaidi ya 100 wameajiriwa wako pale. Ukichukua ajira zilizokuwa rasmi na zile ajira za muda mfupi za contractor, zaidi ya ajira 700 zimepatikana kule Kiwira. Kwa kweli tunawapongeza sana sana sana, na kama serikali na kuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais utufikishie shukrani zetu hizo kwa Mheshimiwa Rais. Shirika hili pamoja na mambo mengine, na mimi naomba nikiri hapa kwamba ili shirika lolote liweze kusogea mbele, unaweza kuwa na management, lakini lazima kuwa na bodi madhubuti, bodi inayojua biashara ni nini. Unaweza kuwa na bodi ambayo itageuka kuwa kikwazo kwenye biashara badala ya kulifanya shirika liende mbele. Unaweza kuwa na bodi ambayo kazi yake ni ukaguzi zaidi kuliko kulisaidia shirika kwenda mbele. Bodi ya STAMICO, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni bodi bora sana. Chini ya mwenyekiti wake Meja Jenerali Michael Isamuhyo na wajumbe wote wa bodi unaoona hapa wamesimamia vizuri sana management. Mafanikio haya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, wana mchango mkubwa, na kwa kweli nawapongeza sana sana na naombea kila la heri mfanikiwe zaidi. Lakini mtendaji wa STAMICO, na mimi Mheshimiwa mgeni rasmi napenda kusema ukweli kwenye hili. Dr. Mwase ni msikivu, ni mtu ambaye anapenda kazi yake. Kuna wakati kama kawaida yetu mitama mingi inapita, lakini amesimama imara. Nampongeza sana. Kule tulikotoka STAMICO watakuwa mashahidi. Mtu aliyekuwa mlegevu wizarani, mahali pa kuhamishiwa ilikuwa STAMICO kabisa. Ukigombana na katibu mkuu anakuambia utaniona kesho, barua STAMICO. Leo watu wanatamani kwenda STAMICO. Ni kwa sababu ya mageuzi ya ndani yaliyofanyika. Tunawapongeza sana Lakini pongezi hizi tuzichukue kwa tahadhari. Tahadhari ya mgema kusifiwa, mnajua kumalizia. Tuzichukue kama changamoto ya kile tunachopaswa kufanya kesho tufanikiwe zaidi, ili tutakapokuwa tunasherekea miaka mingine 25 ya STAMICO liwe shirika ambalo duniani linashindana. Tuache mawazo ya kuwaza kushindana ndani ya nchi. Sisi ni taifa kubwa, lazima tushindane kimataifa. Tuwaone watu wanatoka kila kona ya dunia wanakuja kwetu kujifunza, kwa sababu tuna shirika bora linalosimamiwa vizuri. Tuwaze mambo makubwa, tusiwaze kupigiwa makofi. Namba zizungumze zaidi kuliko pongezi za watu. Na hili STAMICO mkilifanya vizuri, nataka niwahakikishieni kila mtu hata asipowasifia, ndani ya mioyo yenu mtajipongeza wenyewe.
STAMICO oye! Madini oye! Napenda pia kutumia fursa hii, Mheshimiwa Waziri Doto Biteko, kukushukuru sana kwa kunialika kwenye shughuli hii ya madini ya STAMICO. Wala usiwe na hofu unaponialika kwenye shughuli ya taasisi zinazofanya vizuri kama STAMICO, nialike na kesho nitakuja. Lakini napenda niwapongeze STAMICO kwa kazi nzuri mnayoifanya na hasa kwa miaka ya karibuni. Sasa imeelezwa hivi kwamba karibuni shirika limefanya mapinduzi makubwa ya kiutendaji. Mmeongeza ubunifu, mmeimarisha uzalishaji na kujenga misingi mizuri ya kujiendesha kibiashara na kupunguza utegemezi wa moja kwa moja kwa serikali. Kwa niaba ya serikali ninawapongeza kwa mara nyingine. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho haya ya miaka 50 ya STAMICO inasema STAMICO kwa ukuzaji wa sekta ya madini. Kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa ukuaji wa sekta ya madini unategemea pamoja na mambo mengine mwenendo wa utendaji wa STAMICO. Hivyo kama shirika mmepewa dhamana kubwa ya kusimamia sekta ya madini kwa niaba ya sisi sote wa Tanzania na kuhakikisha tunafikia malengo yaliyokusudiwa. Hamna budi kuendelea kusimamia dhamana hiyo kwa weledi na uadilifu mkubwa kwa manufaa ya taifa letu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha shirika hili kwa lengo la kuwajengea Watanzania ujuzi na uwezo wa kumiliki na kusimamia sekta ya madini kwa maslahi ya taifa. Ili tuweze kunufaika na madini tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, hatuna budi kushiriki kikamilifu katika mnyororo wa thamani wa madini kutoka hatua ya utafutaji, uchorongaji, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji wa thamani na biashara ya madini.
Sisi kama STAMICO, hizi shukurani ambazo, pongezi ambazo umetupatia, kwa kweli tunazipokea kwa moyo mkunjufu, lakini tunazirudisha serikalini.
Kababada! Kababada! Kababada da Bala baba ya. Philip Mpango.
Asante. Bwana
Shangwe na nderemo leo, siku yenu STAMICO.
Hebu STAMICO simameni hapo tuwaone. Hapo hapo mlipo.
Hongera STAMICO jamaa kwa uwekezaji, kujenga kusambaza madini, kuongeza thamani, utafiti na kukuza
STAMICO. STAMICO.
Vijana wameiva kabisa.
madini, huduma za biashara.